SamMisago exclusive mpaka Pluto Republic kwa mtu mzima S2KIZZY, na tumekuja kufahamu mengi kutoka kwake kwenye exclusive interview. Inakuwaje mzee Zombi?
Shwari.
Uko poa?
Oh, good.
Nimekuja hapa nimekuta kama movement zinaendelea hivi na production pia inaendelea. Mazingira hapa mtu akitaka kuja kufanya kazi na wewe na producer mwingine, room iko vipi? Labda anafahamu, labda mtu anaweza kusema labda wewe uko busy sana na mitikasi mingine hapa haupo na nini. Mtu akitaka session na wewe inakuwaje?
Ni appointment too. We have management here, so you can book a session. Unaweza ukacheck Instagram, wherever. So yeah.
Manager wa S2KIZZY ni nani?
Manager wapo utawaona. So yes, I got full of my team. So yeah.
Mbali na producer Tron ambaye tunamfahamu na tumemuona kwenye baadhi ya kazi, nani mwingine anafanya kazi hapa chini ya Pluto S2KIZZY akiwa hayupo?
Wapo wengi, yupo Sadi, yuko Speso, all of them wapo under Pluto, so wanafanya ngoma. Nadhani Speso kahusika kwenye EP ya Geomeka, Madubwana EP kafanya baadhi ya ngoma mule. Yes, so yeah, Sadi pia anakuja, he's coming with a new sounds pia na wasanii wa Pluto, so yeah.
Umezungumzia kuhusiana na wasanii wa Pluto, namuona sana Sanja. Wasanii wengine vipi?
Wapo wengi, wapo Kerry, yupo like yuko Frex, yeah. So all of them wapo ndani ya Pluto, so it's a matter of time watu kuanza kuachia kazi zao, but wengine washaanza kushoot, everything is under control.
Mipango yao iko vipi ya wao kuwa wasanii kama wasanii, yani kusimamia kazi zao kama wasanii, kwa sababu tumeona wanafanya kazi kwenye project za wasanii wengine. Sanja nimetoka kumsikia kwenye project za Nyandu Toz na baadhi ya wasanii wengine.
Yeah. Plan zao zipo 'cause huwezi kumzuia msanii kutotoa kazi 'cause kuna kitu kizuri wanafanya, so na wenyewe pia wako kujipanga kwa ajili ya release, so kila mtu anataka kuachia kitu kikubwa kwa sababu ameshasubiri for a long time, so hawawezi kutoa ngoma kwa disappoint mashabiki zao na Watanzania kwa ujumla, so yeah, that's why wana take time kumefanya kumeditate kwamba okay, kama tunaenda kuachia kazi inakuwa it's a real, yeah.
Sawa, kabla hujatokea matatizo nilikuwa naona pia uko karibu sana na timu yako. Nini kimepunguza ile? Ni kwa sababu watu walikuwa wanawawinda sana na nini au ni nini? Kwa sababu saizi sioni vile kama familia mnatoka mnaenda photoshoot na nini na nini.
Ipo hiyo, but nowadays I've been busy for a couple of weeks, like month zimepita huko, nilikuwa South Africa nikarudi nikawa hivi, so movement zimekuwa nyingi, that's why, so ndio maana watu hawajaniona sana hivyo, lakini nadhani album ya Diamond pia ilinifanya niwe busy kidogo, lakini right now naona nimerudi, nimesettle, that's why ilikuwa kazi hata kunikuta studio, but saa hizi unaweza unipata studio na we work when we do whatever, so yeah.
Nikupongeze kwa kushiriki kwenye album ya msanii mkubwa Afrika kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz.
Lion King, yeah.
Okay. Ilikuwaje? Umeaminika sana mpaka wewe ni moja kati ya producer ambao anakuchukua mnasafiri pamoja kwenda kufanya kazi ambazo huenda labda angemchukua producer Liza, huenda pia angewatumia maproducer wa nje ya nchi ambapo huko walipokuwa na vitu vingine.
Ni furaha kwangu kwanza, ni nafasi kubwa, lakini pia maproducer wengine wameshiriki kwenye album wa nje, Liza nani, so ilikuwa tu ni moja kati ya kitu ambacho unasema ni appreciation, pia mtu kuona uwezo wako, kuona ufanisi wako, kujituma, creativity, yeah, that's all, yeah.
Sawa, ilikuchukua kama mwezi hivi ukatoka hapo ukaenda Afrika ya Kusini. Ilikuwaje pia ile na ulikutana na experience gani kubwa ambayo wewe hujawahi kukutana nayo tangu umeanza kufanya muziki, kwa sababu najua unafanya album ya msanii mkubwa pia, lazima kunakuwa kuna zile, kuna msanii huyu, kuna hivi, zile hofu fulani hivi unaingia kwa sababu ya ngoma ambazo pia ameshirikishwa au ameshirikiana na wasanii wakubwa kule.
Naweza nikasema nimepata experience kubwa 'cause yeah, Diamond tayari ni msanii mkubwa, lakini pia kule nimekutana na vitu vingi na experience ya kukutana na soko tofauti, mziki tofauti, management tofauti, tuseme knowledge tofauti kidogo, watu plan tofauti, so nimejifunza vitu vingi, watu wako serious kwenye mziki. Pia nimejifunza business wise katika music, so it's not about entertainment sometimes, it's all about business sometimes, so inabidi ujue hivi vitu vile ku entertain at the same time uwe katika business way, so yeah.
Sawa. Kilichozua gumzo wakati mko Afrika ya Kusini ilikuwa ni kuonekana kwa vocal za Davido kwenye moja kati ya project ambazo ulikuwa ukizifanya wewe. Watu wakajiuliza hii ni ngoma ambayo iko kwenye mipango kuwepo kwenye album au ni ngoma tu ambayo ilikuja juu kwa juu, na je, Zombie ana experience gani ya kufanya kazi hawa wawili, kwa sababu tunajua wakati Number One Remix inatoka haukuwepo pia, na hii ndio itakuwa ni kazi yako ya kwanza ambayo imewakutanisha hawa magiant of Africa wawili.
Sijasema kama watu wamekutana, so siwezi kuconfirm hicho kitu. Ise kama watu waliona, basi mimi mwenyewe niliona, kwa hiyo ilikuwepo, niliona nami kama watu walivyoona.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini umeiona mipango ya Davido na Diamond kufanya kazi pamoja?
Hiyo nadhani ataongea Diamond mwenyewe, so me I'm just here to do what I gotta do. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mbali na wale wasanii ambao tumeona Focalistic na baadhi ya wasanii wengine kutoka Afrika Kusini, kuna wasanii wengine labda hatukuona wakati zile behind the scenes zikirekodiwa na wamefanya kazi na Diamond. Kina nani?
Wengi wengi sana. Wasanii ni wengi, lakini tulikuwa sio tunafanya kila kitu watu waone. Sometimes ilikuwa inatokea, sometimes tunaweza tusishoot. Tunaweza tukafanya kazi kubwa na tusishoot na tusionyeshe, cause we want our album kuwa kubwa na kila mtu ana plan zake. So Diamond ana plan zake. Yeah, nadhani kila kitu yeye ndo atakuja kuweka sawa, like oh, this and this and this, lakini ilikuwa trip nzuri, ilikuwa trip chanya yenye mafanikio makubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Muziki wa South Africa ni kama umeshika sana hivi. Na mlipokuwa Afrika ya Kusini, mlikuwa mnaonaje pia namna ambavyo wale kule wanaziona ngoma zetu kama ambavyo sisi tuna bang na mama piano na baadhi ya ngoma nyingine kutoka kwao?
Wanapenda mziki wetu pia cause sisi pia tunafanya mziki mzuri, so that's why ndio maana kina Diamond ni wasanii wakubwa, hata wakifika kule ni wasanii wakubwa pia. Kwa hiyo mziki wetu pia unafanya vizuri, lakini wao wanaupenda, hapo wao wanaupenda mziki, hata sisi tukiwa kwetu nadhani tunapenda mziki wetu. Kwa hiyo all in all, watu inabidi waendelee kupush, kusafiri pia, kupata exposure mbalimbali ili wapush miziki yao ifike sehemu kama zile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mbali na wewe tu kuwa karibu hivi na Diamond Platnumz, tuliona pia baadaye ulikuja ukarudi mkaenda Zanzibar. Ilikuwa ni mwendelezo wa album pia, na alirekodi na wasanii gani pia pande zile pale?
Siwezi kutaja, yani swala msanii siwezi kutaja, isipokuwa tu ni it's all about album, yeah.
Okay. Lakini ilikuwa ni mchongo huu wa album.
Yeah.
Okay. Sawa. Experience ya msanii kusafiri na producer, hebu izungumze, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengine wanaona kama sio mchongo hivi.
Kila mtu ana plan zake, so mi naona ni kitu kizuri cause msanii anaweza akapata vibe anytime. Yeah, kwa hiyo hiyo inachangia muda wote mtu anaimba, unaweza ukapata nyimbo kwenye ndege, unaweza ukapata nyimbo kwenye, so yeah, hiyo inasaidia usipoteze material, always utakuwa na hifadhi kwa producer. Yeah.
Okay. Sawa, mbali na kufanya kazi za Diamond Platnumz, wewe kama producer kuna kazi zako zingine ambazo umeweza kufanya? Kwa sababu tuliona pia kuna movement ambayo ulianzisha wewe kukutana na producers wenzako kufanya kazi na kuziachia zikatoka.
Yeah, vitu vingi vinakuja cause right now tumeshamalizana na album, nadhani project zinatoka hivi karibuni kubwa za wasanii wengi ambao tayari washa record na nini, wa nje wa ndani. Kwa hiyo bado tunazidi kupush kwa sababu tunasema sisi ndo wenyewe ambao tunabidi tupush mziki wetu. Pia najitahidi kutengeneza umoja, kutengeneza new generation, maproducer wa kizazi chetu, tuone kabisa kwamba this is business, this is tunaweza tukatumia mziki wetu kunufaika zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Sawa, Wizkid anaonekana kucheka kwenye moja kati ya ngoma ambazo umezifanya wewe. Kila mmoja amekuwa na tafsiri yake huko mtandaoni. Wengi wamezungumza Diamond kusample beat ya Essence, sio kwa ubaya, lakini wengine wamezungumza Wizkid labda kufurahia project ambazo zitakuja baina yake yeye na Diamond Platnumz. Sisi wengine hatufahamu. Kwako ulichukulia vipi ile comment ya Wizkid, kwa sababu pia hata baadhi ya pages za Nigeria zilikuwa negative kidogo kushare kile ambacho alikipost Wizkid kwenye post ya Diamond?
Diamond na Wizkid ni washikaji, so wana kazi zao washafanya, so na sio moja, so wanaongea. Kwa hiyo watu wasichukulie, wanaweza wakawa wanaona hivi kumbe ni hivi, au wakaona hivi kumbe ni hivi. Kwa hiyo it's all good. Nadhani angekuwa mtu hajapenda asingeandika kitu. So watu hauwezi kuambia kila kitu mashabiki, sometimes wanabidi washabiki wapitie mlango wa nyuma kidogo. Yeah.
So nataka kuniambia hiki ndicho ambacho kilitokea pia kwenye Baba Lao. Tulizungumza kwamba beat ilishatumika na Naira Marley, lakini Diamond akaja kulirudia na walikuwa wana mipango. Ndo kama hichi ambacho kimetokea sasa hivi.
Siwezi kuongea chochote kwa sababu nitakuwa natoa exclusive nyingi sana. So ya watu, people gotta be ready for anything from now on.
So wakati mna record pia alikuwa akiwasiliana na hawa wasanii Wizkid, Davido na baadhi ya wasanii wengine.
Siwezi kuanza kuongea hivyo vitu. Wewe watu wasubiri tu, mawe yatatoka anytime soon. Kwa lakini too many exclusive coming, watu hawajui tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, zimekuwa zikizungumzwa stories nyingi. Nikupongeze pia umeweza kufanya kazi kubwa na msanii kama Louis ambaye ameachia EP yake Lights on Me, na ngoma zote sita kwenye EP yake umeproduce wewe, kasoro ngoma moja ambayo ameproduce Tron. Ni kitu kizuri, lakini Kuna baadhi ya vitu vinasikika sikika. Nyimbo kama Kona watu wamekuwa wakizungumza mtaani, kuna sample za Kesta ya Focalistic, sio kwa ubaya, lakini nyimbo kama Hennessy kuna sample za Jeje, sio kwa ubaya. Kama producer ambaye umefanya hii kazi, hebu zungumza na waambie mashabiki ambao wamekuwa wakiongea sana huko mtaani kuhusiana na hii.
Ujue mziki amapiano is all about mapiano. Mapiano ni amapiano, you can mix anything. Unajua ili kupata kitu kikubwa inabidi ujitahidi kumix miziki mingi. Unaweza ukamix Bongo Flava na South Africa, ukamix South Africa na wapi, ukamix wherever you wanna mix. So watu wamekalili kufanya kitu fulani ni kosa. Unajua unaweza ukatumia beat moja wakaimbia wasanii watano. Ni mahali ya producer, unaweza ukatumia beat moja wakaimbia wasanii 10. Isipokuwa Tanzania wamekaa kama haiwezekani, haitokeagi hivyo, na mtu anaweza katoa. Nadhani ishaifanyika, hata Shetta aliimbia beat ya Nandy, Nandy akaimbia hiyo hiyo, akaja kuimbia mtu mwingine. Kwa hiyo it's all about kila mtu anatoa nyimbo gani kwenye hiyo beat. So kwenye beat moja kuna melody zaidi ya 1000. Kwa hiyo sio kitu kibaya, watu tu wasikalili maisha hayo kwamba inabidi iwe hivi. No, music is not that, music is all about vibe. Yeah.
S2KIZZY moja kati ya jina ambalo linatajwa sasa hivi kwa maproducer, huwezi kuacha kusema hivyo, na wasanii wengi wamekuwa na hamu ya kufanya kazi na wewe. Tumekuwa tuna side tofauti tofauti. Tuna wasanii kutoka Kings, tuna wasanii kutoka Konde Music Worldwide na tuna wasanii kutoka record label WCB na sehemu zingine, na kuna wasanii wengine wanajitegemea kwenye mitikasi yao. Inakuwa na urahisi kiasi gani wasanii hao kutoka kwenye platform hizo tofauti kufanya kazi na S2KIZZY, kwa sababu hazionekani pia? Kuna mipaka labda umejiwekea, huwezi kufanya kazi na mtu kama Harmonize.
No, mimi nafanya kazi na msanii yoyote Afrika, dunia pia. Yeah.
Sasa
Yoyote tu, it's all about business. Mtu akija kibiashara akini approach na terms zangu za biashara, we do work. Akishaka, yeah.
so wanashindwa kufika terms zako za kibiashara.
No, hamna, you never know kwa kila kitu, lakini wote Harmonize nishafanya naye kazi, Alikiba nishafanya naye kazi, so bado hazijatoka. Yeah.
Sawa. Ulikuwa moto sana pia hapa karibuni na ulionekana na mrembo Tweni ambaye sasa hivi ana trend pia huko mitandaoni, akionekana na Baddest ambaye ni mshikaji pia, mmekuwa karibu na nini.
That's my brother, homeboy.
Ya watu wameanza kuuliza imekuwaje Baddest kamzunguka S2KIZZY au yeye na Tweni mahusiano yao yaliisha na maisha mengine yakaendelea?
Yeah, I mean, it's all about, ilikuwa zamani, so yeah.
Hamna mahusiano tena.
No, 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 kila mtu ana maisha yake.
Kwa hiyo situation ya kwake na Baddest unaichukulia kawaida tu.
So good bro, it's so good, kinyamwezi kabisa.
Mkunji mwana ambao wewe tayari ulishatoka kwa dada yetu, afu yeye anaendelea na ni mwanao.
It's so good. It's so good. It's all good.
Kweli kiroho safi.
It's all good. Yeah.
Sawa, umeamua kujiweka mbali pia na mambo ya mahusiano pia sana.
Yeah, I'm focused kwenye kazi right now. My album coming. People gotta be ready for that. Pia tupo tunafanya big project coming with Belea. So yeah, people waendelee kusupport wasanii wanakuja pia. Tour inakuja pia, yeah.
Wanakuja huko huko kwenye mchongo ambao ulionekana na CEO wa Belea. Ilikuwaje na connections ilikuwa vipi mpaka wewe kuweza kuingia mkataba na washikaji?
Ni kazi tu. Kazi, kufanya kazi unaonekana pia una deal na watu ambao wako smart. Yeah, kwa hiyo wao jamaa pia wanapenda mtu ambaye yuko serious, mtu ambaye ana potential. Yeah, kwa hiyo ukiona una potential na nini unafanya kazi. Yeah.
Sawa, umeingia mkataba wa muda gani na Belea?
Siwezi kusema nimeingia nao mkataba muda gani au nini, cause bado hatujatangaza vitu vingi sana. So ila watu wajue tu we got projects. Yeah.
Tuliona hii project ya Belea iliweza kumtengenezea Diamond michongo mingi sana. Akaweza kufanya collab na wasanii wakubwa duniani, ukimzungumza mtu kama Rick Ross na vitu vingine. Kwenye mkataba huu na Belea, wewe mipango yenu ikoje? Utakuwa unasimama kama sound engineer Belea pale, kwa sababu tunaona pia kuna wasanii, utakuwa producer ambaye unafanya nao kazi kwa pamoja, au imekaaje? Mashabiki zako wangependa pia kufahamu. Wanaona tu kinywaji pia na wenyewe wangependa labda kuwa wanakitumia kutokana na wewe kuwa influencer pale na vitu vingine.
Mimi naweza nikasema watu tu wasubiri kwa sababu project nyingi zinakuja. Nadhani wengi waliosikiliza live nilioingia na CEO mwenyewe wa Belea walikuwa wameona. So walisikia vitu vingi sana tulivyoongea, ikiwemo hiyo kazi na Rose na vitu vingine vingi about my album, about my documentary and everything. So watu nimeiweka hata Instagram, watu wakaangalie, wasikilize, waone. So vitu vikubwa vyote vinakuja.
Yeah.
Sawa, mbali na wewe kuzungumza na CEO, kuna baadhi ya wasanii kutoka kule walikutafuta au kuna connection ambazo walikupa moja kwa moja?
Zipo nyingi sana zinakuja, lakini I'm not allowed to talk about it right now, but zinakuja.
Nilikuwa na Bumbu pia.
Yeah, tupo na Bumbu na yeah, 'cause it's all about business.
Mipango ni ile ile.
Yeah.
Unawaambiaje wanao ambao wanakuangalia tu na kile kinywaji ni sahihi kukitumia kwa wakati huu?
Yes, kama upo juu ya miaka 18, it's a big thing. Vibe. Yeah.
Sawa, umezungumza kuhusiana na albamu yako hapa lakini hatujazungumza sana. Ni album ambayo itatoka mwaka huu ambao wasanii wengi wametangaza album zao au inasubiri nini pia kutoka kwako?
Album yangu iko 80%, kishamalizika najua nda plan, mimi na timu yangu tuta plan like when are we going to drop it, what's the strategy and everything. Yeah.
Una majina kama Weusi, Whozu, Young Lunya na wengine ambao nimewasahau kwenye mwili wako, umewachora majina yao kabisa. Hebu niambie okay, OMG, umuhimu wa hawa watu kwenye maisha yako ni upi mpaka umeweza kuandika kwenye mwili wako?
Just my brothers wote ni wasanii wote nawakubali, lakini hao ni moja kati ya familia ambao wamesaidia S2KIZZY kwa S2KIZZY, 'cause kupitia hao that's me today. Yeah.
So kila mmoja na maana yake hapo.
Kila mtu ana maana yake. Yeah.
Whozu
Sasa siwezi kutaja tena huyu ana maana gani. No, so you just know kila mtu ana yeah, kila mtu ana maana yake kubwa.
kwa sababu ya ufamilia tu. Tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na uwepo wa viongozi kwenye serikali na tayari rais ameweza kuliona hilo. Tuna Nikki wa Pili na baadhi ya wasanii pia ambao ni viongozi. Take yako ni ipi na nini cha kuzungumza kwenye hili kubwa ambalo rais ameweza kulifanya kugusa mpaka kwenye sekta ya sanaa kukawepo na viongozi wa serikali?
Ametisha sana kwa sababu vijana ndo wanaojenga taifa saizi na nini. Alafu wasanii wanajua matatizo yetu ile kabisa, kwa sababu pia ni wasanii wanaelewa, wame experience. So mimi I'm so proud of that, na najivunia pia rais wetu Mama Samia Suluhu. So kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri, tunajaribu kufanya utofauti na vitu viende tofauti. Nadhani malalamiko yale ambayo tulikuwa tunaongea kila siku nao yataenda sawa.
Upande wa wasanii wao wameweka lao kubwa ni mirabaha, na rais amesema kwamba ikifika Disemba 21 itaanza kufanyiwa kazi, wataanza kulipwa kutokana na nyimbo zao kuwa aired kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wao kama producer, lako ni lipi kwenye uongozi huu ambao umeingia sasa hivi kwa upande wenu?
Bado tunafaitia hilo hilo swala kwa sababu pia na sisi maproducer tunahitaji haki zetu, watu wapate publishing, wapate royalty kutoka kwenye nyimbo ambazo wanafanya. So nadhani hii ni moja kati ya hatua ambayo itatusaidia pia. Yeah.
Sawa. Ungependa kuona labda nani pia anaingia kwenye uongozi kwa wewe kama wewe S2KIZZY, ili kuendelea kusaidia zaidi kusukuma ili gurudumu vizuri? Tunamuona Mwana FA ni mbunge, ameongezewa Nikki wa Pili ni mkuu wa wilaya na vitu vingine.
Mimi napenda kuona wengi tu, mtu ambaye kwa unajua uongozi ni kuwa interested, so mtu ambaye ana plan za kuwa uongozi, nadhani tunaona vitu vinawezekana, watu wakaze buti, wanaweza kufika pale ambapo wanaweza kufika.
Niliona pia kuna umoja wenu ma producer. Ule utakuwa umeishia wapi ule? Maana nimeona P Funk anapiga piga sana kelele kuhusiana na
Kuna plan nyingi zinaendelea, tuna chat, tupo kwenye group pia, tuna vikao vyetu. Yeah.
Mwakilishi mkuu wa hili swala ni nani?
P-Funk.
P Funk.
Yeah.
Okay. Anazungumza vipi kwenye hili, kwenye umoja wenu?
Ndio maana akasema kila kitu kipo anashughulikia, nadhani watu washajisajili, movement zishaanza. Kwa hiyo nadhani maproducer wanaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo yeah.
Sawa, sound ipi imekufurahisha sana mwaka huu 2021 kwenye muziki kwa ujumla kama producer?
Mwaka huu nyingi zimenifurahisha, obviously, zimenifurahisha, lakini maana nimekuwa inspired na album na EP ya Jamaica, nimekuwa inspired na EP ya Louis. Yes, new kids from yeah, you know. So yeah, hivyo. Kwa hiyo sound ni nyingi, yeah. Kwa watu Whozu wametoa vitu, nani Malio, yeah, Moni Central Zone anaachia vitu, so nimekuwa inspired sana na watu wanavyofanya 'cause it's a movement.
Unazungumziaje movement zao? Mtu kama Country ambaye wimbo wa kwanza kabisa ulikuwa ni wa S2KIZZY ambaye yeye
Country is doing big. Country is doing big, so I'm proud of him. He's my brother, he's my brother, he's my family. Yeah, always.
tunaona sasa hivi wako kwenye uongozi tofauti. Ungependa kuona umoja wao ukiendelea? Nazungumzia Moko.
Moko, yeah, wanaongea ni familia, they can do whatever. 'Cause Moko ni Moko, itabaki kuwa Moko, haihusiani na vitu vingine. Yeah.
Biashara yote ambayo mashabiki wa S2kizzy wanapaswa kuifahamu kutoka kwake au ni mziki tu?
It's all about music, and watu waendelee kusupport na kufuatilia.
Sijaziona zile babies zetu zinazosumbuaga sana mtandaoni. Au leo umetembea na bodaboda?
Ipo nje gari, no, sitembei boda boda. Na nikiwa nawahi kwenye interview obvious napanda boda. Ila gari ipo nje hapo Crown, nadhani nimekuja na Crown. Yo, kuna Crown nje? Yeah, kuna Crown.
Sawa. Mimi nataka uzungumze na mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia SamMisago TV. Una nini cha kuambia?
Keep supporting new generation, we are coming. It's all about new vibe and everything new. One love.